Jesca, mambo?
Poa poa, niko fresh kabisa.
Yuko vizuri? Hongereni kwa fainali ya Muungano.
Asante.
Na watu wanabeza wanaichukua fainali yenu ya Muungano na kile ambacho watani wenu Simba wamekifanya. Wako sawa?
Wao walishangilia kombe mpaka watu wa kuvua jezi karibu miezi miwili. Hilo la Muungano ambao wanalibeza walilishangilia pale bandarini na wamenyanyua makwapa kabisa na picha zao zipo. Hata sijui utabeza vipi wakati kitu ambacho hujakipata unakuja baadaye unakuja kumbeza mwenzio. Kikubwa wote tumeingia fainali.
Haijalishi fainali.
Haijalishi fainali gani. Kikubwa wote tumeingia fainali.
Na wala hamjisikii unyonge.
Hii nasikiaje unyonge? Yanga ashavuka sehemu hizo. Yanga alipo saizi ni sehemu nyingine. Anachokifanya yule Hawa, anachokifanya Hawa. Unaelewa kwamba Simba ni Hawa? Katokea ubavuni kwangu eh? Kwa anachokifanya Hawa, mimi ni Adamu nishakifanya. Kwa hiyo wao wanapozungumza kwamba tumefika fainali, Yanga yenyewe ishafika fainali. Kombe ambalo wanalibeza wao ndo kombe ambalo walinyanyua makwapa pale bandarini pale, wanafanya hivi. Hilo wanalibeza. Ili kombe ambalo wanalipigia makelele mwenye ni mzee wao yule alizungumza kombe la Loza. Afu leo wao wanashangilia na jasho linawatoka. Sasa kuna muda mwingine unaona hawa watu wana akili timamu, kombe walikuwa wanasema kombe la Luza, alafu leo hii hao hao ndo wanakuja wanashangilia mpaka jezi hawavui. Mimi babangu ni Simba, kila siku nawaambiaga. Baba siku ambao wamevuka alipiga simu karibu miskolu 50. Nikajua babangu hapa mpata matatizo, kumbe ni ule ushamba wa kuvuka hii hatua ambao wamefika. Kwa hiyo si kwetu sio mambo mageni na mnaelewa.
Jesca, wanasema mmeingia fainali kwa mbinde.
Sawa, lakini tumeingia fainali, si ndio? Hiyo hiyo kwa mbinde fainali. Wao wameingia kwa nini? Na wenyewe ni kwa mbinde. Wameenda wameshinda. Si goli la nyumbani ndio limewabeba. Basi tucheze mpira, lakini kitu kingine nataka niwaambie tu. Tumefika sehemu nzuri, mpira wetu wa Tanzania unakuwa kila siku na hata hapa alipofika Simba Yanga alifika. Hii yote ni ubora wa mpira ambao uliopo Tanzania. Hivyo mimi nasema hivi, kinachofuata walete kombe ili Tanzania tuweze kuheshimika. Waarabu ilikuwa zamani, siku hizi si kitu chochote. Mimi nasema wapambane waweze kubeba kombe walilete nyumbani ili Waarabu wakiona timu za Tanzania waweze kuogopa. Ila alipofika Simba, Yanga alitangulia.
Kifupi unawaombea dua nzuri, sio?
Mimi naombea dua nzuri kwa sababu ni timu ya nyumbani, na hivyo nataka tu nizungumze kitu kimoja. Wafungwe.
Hii ni nzuri mbaya.
Hiyo ni dua nzuri.
Wafungwe, wana midomo, jezi hawafui leo siku ya tatu.
Sasa kombe litakujaje
Wapambane wanavyoweza wao. Wana midomo sana, jezi hawafui, zinanuka jasho leo wiki nzima watu hawafui jezi. Jamani Simba, tunaomba mfue jezi. Tunawaombea sawa, mfungwe huko, kombe bora libaki kule kule. Likija kombe hapa najiona, tunajiona kabisa yani hatutoelewa. Ila mimi nawapongeza, pambaneni mwana. Najua utani wa Simba na Yanga upo, pambaneni kombe lije nyumbani. Hivyo tu.
Kwa Mkapa watakuwepo kwenye fainali ya pili.
Sijai hudhuria uzuri mimi mechi za Simba.
Sio vitu vyao.
Unajua mashabiki wengi wa Simba sio wengi, wenye ukarimu ni wachache sana. Ambao unakutana mtu ambaye unafahamiana naye. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa mapenzi lakini mtu anahisi umeenda. Unajua wale wanapenda sana ushirikina eh. Kwa hiyo akikuona unajua umeenda kutia mkono mechi yao. Mimi nawatakia kila la heri katika mechi yao. Nadhani tarehe 17 wanacheza eh. Wapambane, washinde nyumbani kama walivyobebwa kule. Wakishinda nyumbani inakuwa ni kitu kizuri sana kwao. Kwa hiyo wapambane. Watakapochukua kombe mpira wetu tutazidi kupanda zaidi. Nadhani tunashika nafasi ya 6 au ya ngapi?
Kwenye ligi
Ah no.
kwenye renki?
Kwenye rank tunashika nafasi ya ngapi? Tanzania ya 6.
ya sita.
Sasa Simba akichukua ubingwa tunakuwa na nafasi, tunaweza tukapanda ya 4, si ndio? Basi mimi ninachosema tuache ule ushabiki wa kusema hivi hivi. Ninachowaombea mimi washinde mechi zao zote, waweze kuleta kombe nyumbani. Mnanijua napenda masiala. Hivyo mimi naombea mshinde, muweze kuleta kombe nyumbani. Huko mnakosema tumeingia finali, sisi tushapita. Tunachotaka nyie mlete kombe nyumbani.
Lakini tukiangalia mashabiki wengi wa Simba wanakuwa wanajinadi kwamba tumewafundisha namna ya kupokea wachezaji airport. Tunaona lile nyomi ambalo lilikuwa limejaa pale uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius. Ilikuwa ni nyomi la kutisha ambalo wanasema haijawahi kutokea kwa klabu yoyote hapa nchini.
Walikuwa na lori au walikuwa na basi kama la Yanga lile ambalo huwa tunapokelea wachezaji? Yaani hivi nataka waandishi wote wa habari huwa mnashuhudia Yanga ambao tunapokea wachezaji pale airport.
Paredi ya ubingwa kama ya kawaida.
Pale hiyo parade ya ubingwa ya kawaida huwa yani mnaona kabisa. Wao ndo tumewafundisha sisi kwenda kupokea wachezaji na ndio mara yao ya kwanza kwenda kupokea kwa sababu hawajaifika finali. Sasa watasemaje sisi wametufundisha? Na ndio maana narudi kule kule.
Yule mzee alisema hatuwezi kushiriki kombe la Rosa. Wao leo wanakwambia wamekufundisha. Asa mimi na Simba nani kamfundisha mwenzie kufanya paredi, kupokea wachezaji nani? Si mimi ambaye nilienda kumbeba Dida, nakumbuka 2018 19 tuko pale tuna basi letu la Yanga. Tumeenda kupokea Yanga amefuzu nadhani. Nadhani unakumbuka ile brother. Tumeenda kupokea. Wao ndio wakasema hivyo tu kidogo mmepita, mmeenda kupokea. Unajua hawanaga pointi. Kizuri cha kwao, kibaya cha Yanga. Nataka tu nizungumze. Saizi mpira umekuwa, afu kuna hivi vitu wanakwambia mitandao imekuwa mingi sana. Tutoke kule kwa zamani, turudi kwenye mambo ya mitandao kuangalia wachambuzi wanafanyaje, wanafanya nini. Tuache ule ushamba kusema sisi ndo tunawafundisha. Mimi 35, Simba 36. Nani kamfundisha mwenzie?
Yaani nani mkubwa?
Nani kamfundisha mwenzie? Hao tumewapa jengo la Simba. Mama Karume kampa jengo, nasema kuja umenifundisha mimi nilokupa jengo ujihifadhi. Maskini ya Mungu, wameenda kupokea hawaelewi wanafikia wapi. Haya Yanga tunapokea, tuna sehemu tunajimwamba fai. Nataka nione ofisi zao na wenyewe wakishachukua hilo kombe wataliweka kwenye zile store au kwenye zipi?
Kwani ofisi za Simba wewe kwa Masaki.
Masaki. Kitovu cha Simba kiko wapi?
Kariakoo.
Kariakoo.
Kariakoo. Why Masaki?
Kule si ofisi pale makao makuu.
Kwa nini Yanga ofisi yao iko Yanga pale nani Kaunda?
Inaweza kuwa maamuzi.
Maamuzi. Ina maana wale hawana ofisi, ni vibaka.
Wako nazo Masaki.
Simba ni vibaka.
Jessica, swali la mwisho Jessica, dabi mtacheza?
Hatuchezi. Hatuchezi. Narudia tena, Engineer Hersi, nazungumza kama mwanachama wa Wakali wa Temboni. Dabi hatuchezi. Alex Ngai, viongozi wangu wote wajumbe, Yanga Makaga, ya dabi hatuchezi. Narudia tena, hatuchezi. Tukicheza viongozi muangalie wapi mtaenda.
Jessica, unafahamu inaendelea kasi mpaka sasa
Jana nadhani mmeona eh? Kuna mtu ameshtaki bodi ya ligi na TFF. Sio kama utakuwa umeona. Kesi ipo nadhani imesikilizwa jana. Mwanachama ambaye alitoka Iringa.
Iringa?
Iringa yule. Sasa mimi nataka niseme vitu vya kasi ni vya Engineer Hersi na viongozi wangu ambao nimeweka madarakani. Mimi ni shabiki na ni kiongozi. Kwa hiyo hivyo vitu vingine ni viongozi wangu, lakini zimbaki mechi tatu.
Lakini tunaelekea mwisho wa ligi. Sasa dabi ichezwe.
Ya nini? Wao ndo walikimbia.
Itakuwaje mabingwa nyinyi?
Bingwa mtakuwaje sasa?
Nasema hivi, wachague wao, kesi iendelee kasi au dabi kuto kuchezwa. Na ndio maana unaona bodi ya ligi wanaongea.
Ni mambo mawili tu.
Yanga wachezi.
Kombe ya mlitaki?
Nasema hivi, kombe tunachukua, dabi haichezwi.
Mtapewaje na mechi zile?
Narudia tena bro, kombe tunachukua na dabi haichezwi. Mimi kama Jessica Yanga, Jessica Manji, narudia tena. Viongozi wa Yanga tumewaweka madarakani. Sisi wanachama wa Yanga tunasema hivi, dabi hatuchezi. Wanachokifanya Simba ni kwamba mpira wa Tanzania wanaugeuza wanavyotaka. Tunataka tuwaonyeshe saizi serikali au nataka sema sheria za mpira zikoje.
Wanasema dabi amchezi, lakini kasi wao wameomba dabi isichezwe kabla ya kesi kumalizika, maanake dabi ipo.
Hamna dabi.
Viongozi wako kwa maana upande wa wanasheria unasema hivi, kama mwanachama unasema hivi.
Hakuna dabi. Hakuna dabi. Nasema hivi kama mwanachama na mjumbe wa Wakali wa Temboni, dabi hakuna.
Una sababu ya msingi ya kusema dabi hakuna mpaka sasa?
Sababu ninayo. Cha kwanza, yani mimi mnavyokuwa mnasema dabi mnanikumbusha machungu yangu ya kuku. Kwa hiyo naona dabi haichezwi jamani.
Mnaonekana kama mashabiki wa Yanga mmekuwa waoga sana. Ni ubora wa Simba ambao umewafikisha Simba kwenye hatua ya fainali.
Sio waoga, hasara ni nyingi. Kuna watu wamepoteza maisha bro. Usiseme uoga, kuna watu wamepoteza maisha. Tumeenda kuzika Mbeya Igawilo. Kuna watu wametoka nje ya nchi kwa ajili ya dabi. Hivi bodi ya ligi na TFF wanaangalia vipi hasara za watu? Ushakuta kuna kiongozi wote wa TFF au bodi ya ligi ameongea?
Kwa hiyo unataka waongee bodi ya ligi na TFF.
Waongee na walipe gharama. Gharama za watu nani anazilipa?
Ndio
Yanga yenyewe imeingia hasara, nani anazilipa?
maana kesi iko kasi.
Hatuchezi.
Kwa shida ni kuku wale ukiwakumbuka.
Ndio maana kesi iko kasi.
So kuku tu watu waliopoteza maisha bro. Kuna kijana amepoteza maisha mida ya saa 8. Ina maana yule kijana angeingia ndani, hayo maafa angemkuta. Bodi ya ligi wanakurupuka. Saa 4 umesema watu njooni uwanjani. Saa 8 unakuja unasema mechi hakuna. Tukuelewe vipi?
Jessica, wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao walikuwa wanafanya biashara na ulisikika maeneo kadha wa kadha ukisema ulipata hasara ya kuku.
Mimi nafanya biashara.
Pengine dabi nyingine ikija si utafaidika pia?
Unachinjaje kuku tena? Kwa mtaji upi? Umechukua kuku umepeleka milioni 2 za watu unabaki na milioni 1,600,000. Si ndio? Katika milioni 1,600,000 nikiuza na kuja kukupa baada ya kumaliza biashara. Mechi imeahirishwa. Sijui umenielewa? Mechi imefanyaje?
Imeahirishwa.
Wale kuku wa kienyeji naenda kumpa nani?
Na kila kuku namnunua shilingi 23,000 24,000. Nikiwa mimi ndo mama, ndo baba, watoto wangu waende shule, nilipe kodi, nilipe umeme, nilipe maji. Mimi sio mama wa nyumbani.
Jesca, wito wako sasa kwa mashabiki wa Yanga.
Lakini wakati kabla hujazungumza wito, kuna baadhi ya wadau walikuchangia kiasi cha pesa, kilitosha kikutosha?
Na ninachoshukuru viongozi wangu baadhi. Nilipata, kuna kiongozi wangu mmoja alinipa kama 400,000, kuna kiongozi wangu mwingine alinipa 250,000, kuna mwingine tena 200,000, afu kuna kakaangu mwingine ni mwanajeshi anaitwa Nodrick. Siweza kutaja viongozi kwa sababu ni nje ya uwezo wangu. Alinipa shilingi 50,000. Kwa 400,000, 200,000 inakuwa 600,000, 850,000, kama 900,000.
Kumbe uliokota na ulipata faida kabisa.
Sio kwamba niliokota, sikupata faida kwa sababu mzigo wangu ulikuwa ni 3,600,000.
Lakini pia kuna wanachama wa Yanga pia walichangia.
Wanachama ambao walichanga ni wakina Godi na bado
Walioahidi washamaliza. Mfano Famau, Mwalimu.
wale wote mimi sina nao shida, wote walinipa. Tena siku ile ile ni familia yangu. Kwa hiyo walinipa. Hivyo kuna watu wengine ambao waliahidi, siwezi nikasema kwamba jamani kwa nini mliniahidi hamjanipa? Huwezi jua ile kitu anatoa mtu kwa moyo. Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo unavyosema tena nichinje tena, hapana.
Kwa dabi ikitokea hakuna kuku wa kienyeji.
Siwezi kuchinja kuku, nachinja wa nini?
Nini wasiwasi wako ambao unafikiri pengine inaweza kuwa sababu?
So wasiwasi na dabi haitochezwa. Mimi hapa nafikiria labda nichinje kuku Tanga.
Kwa sababu kuna mashindano pia ya FA
FA sawa. Ndio naweza nikachinja, lakini sio kwenye dabi hiyo unaisema wewe ya ligi.
Sasa mkikutana Simba na Yanga huko FA
Sasa kwa timu gani unavyoiona Simba? Simba nifunge mimi.
Simba imeingia
ambayo imefika finali
Ambayo imekimbia.
fainali.
Imeingia Yanga haijaingia finali. Sasa imeingia finali Zanzibar.
zamani, ya Muungano.
Si muungano na si finali.
Simba akina Mpanzu
Mpanzu ni nani bwana? Wamejifunga ile Mpanzu wa kuwepo. Kijili anajifunga Mpanzu wa kuwepo, alikuwepo? Hakuwepo.
hajacheza dabi.
hakucheza.
Hakucheza dabi. Sasa na mkumbuke kwanza
Bado hamjacheza dabi ya Mpanzu.
Yaani kwa nini mkimbie Mpanzu?
huyo Mpanzu wa mkopo ile bwana.
Kwa hiyo amani yenu, Mpanzu akiondoka mtacheza dabi.
Kwa amani ipi mpira juu? Hatuwezi kucheza dabi.
Huku Kibu huku Mpanzu.
Sasa nimempiga goli 5 Kibu alikuwepo hakuwepo?
Hamuogopi.
Wanasema ubingwa
Ile tano Kibu alikuwa ametoka.
Alikuwa ametoka.
haupatikani hivi
Baada ya kufunga
Angeba
hivi.
ndo akatoka.
lakini alikuwepo hakuwepo?
Jesca, ubingwa haupatikani bila kumkaba Mpanzu.
Mnanipiga mande, naona kabisa mnanipiga mande.
Wanasema yani ubingwa huwezi kupata bila kumkaba Mpanzu.
Hatuchezi.